Jaba Air Solution International Trade, hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou, China kuja nchini Tanzania. Ili kusafirisha mizigo ama kupata ushauri wowote ule, basi wasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nipo naye brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia dakika 90 za mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini pia ilikuwa ni nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Klabu ya Young Africans imepata ushindi wa goli 1-0, lakini ulikuwa mchezo wa aina gani? Lakini pia performance za timu zote mbili zilikuwaje? Mchezaji gani ambaye anaona alikuwa bora zaidi? Sasa twende sambamba kujua nini ambacho kilijili katika hizo dakika 90. Brother, kwema?
Salama.
Mzima kabisa.
Shukuru Mungu silalamiki. Naam. Umefurahi?
Ya, nimefurahi kuona.
Sawa, mimi pia.
Yes. Dakika 90 zilikuwa za aina gani katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club?
Nafikiri kwa mtazamo wangu kwa miaka hivi karibuni pengine hatujawahi kushuhudia dabi bora sana kama ambayo tumeiona siku ya leo.
Leo.
Mimi ukiniuliza nitakwambia michezo ukichukua pengine michezo 10 tangu mchezo wa leo kati ya Yanga na Simba, inawezekana ikawa huu ndio mchezo ambao umeonyesha ukubwa wa Simba na Yanga kwenye bara la Afrika.
Yes. Yes.
Yaani performance ya leo unaweza ukaichukua ukaipeleka kwenye michuano ya CAF, kwenye ligi ya mabingwa na shirikisho, na bado ukaziona ni timu ambazo zinaweza zikafanya kitu. Lakini kingine ambacho nimekiona ni mentality ya ushindani ya kucheza mpira kuliko kukamiana zaidi.
Okay.
Leo ni mchezo ambao ulikuwa una intensity ya hali ya juu, lakini pamoja na kuwa na intensity ya hali ya juu ulikuwa unaona watu walikuwa wako kwenye fair play. Yaani kama tunagongana, tunagongana kwa sababu tu ya tuko kwenye kucheza mpira wenyewe.
Yes.
Lakini sio kwamba tunagongana kwa dhamira kwamba tunakwenda kuumizana. So mimi nimeona dakika 90 bora sana. Kwangu nawapongeza Young Africans ambao hata kabla ya mchezo walikuwa wanaonekana wao wana timu bora zaidi.
Yes.
Lakini Simba walikuwa wanaonekana bado wanajitafuta kwenye kupata timu, ingawa walikuwa wanaonekana wana wachezaji ambao wamewasajili kwenye ubora. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zimetupa ladha ambayo nafikiri kila mmoja, sio Simba wala sio Yanga, yaani kila mtu atahitaji usingizi wa kutosha usiku wa leo, kwa sababu naamini kilomita kila mtu ambazo amekimbia kwa timu zote mbili hakuna ambaye amemuonea mwingine.
Yes. Yes.
Kila mmoja amefanikiwa kukimbia kwa kilomita zake, na ndio maana tumepata mechi iliyo bora kwa kiwango hiki.
Yeah.
No.
Mara kadhaa ulikuwa ukiliongelea swala la klabu ya Simba Sports Club eneo la kiungo. Tumeona wamefanya usajili, lakini pia tumeona wakicheza dhidi ya Young Africans. Mabadiliko yote umeona eneo la kiungo?
Yes, nimeona mabadiliko lakini nimeyaona kwenye maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza Simba wamepunguza maeneo ya mchezaji mmoja kati ya mchezaji mmoja na mwingine kwenye eneo la midfield.
Wakati ukiwa unaiongelea Simba ile ya msimu uliopita, ulikuwa ukiongelea zaidi katika eneo la kiungo, hasa kiungo mkabaji. Umeiona Simba mpya, lakini pia amefanya usajili. Kuna mabadiliko yote ambayo umeyaona?
Nafikiri Simba kuna vitu vimebadilika na nitaisema kwenye maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza, namna gani ambavyo kwenye eneo la midfield Simba wamepunguza nafasi kati ya kiungo mmoja na mwingine. Kwa hiyo wamejikuta wanacheza wakiwa wako very compact kwenye eneo la midfield, kiasi ambacho wapinzani ili uweze kucheza kwenye hilo eneo unalazimika kukatisha mpango wako na kupeleka mipira pembeni. Lakini nilipoiona lineup kwenye ya kipindi cha kwanza nikaona mwalimu ameanza na Deborah Fernandez Mavambo pamoja na Mzamiru Yassin. Nikafikiria nikajiuliza maswali, kwa nini mwalimu hajaanza na kiungo mkabaji pase ambaye ni Austin Okejepha? Na wakati timu inaendelea kucheza, nafikiri mwalimu alikuwa ameamini juu ya hiyo minimization ya space, kwa maana ya kupunguza hiyo nafasi, na actually ilifanya kazi kwa asilimia, haikufanya kazi kwa asilimia pengine 75 au 80, ilifanya kazi angalau kwa asilimia 60, kwa sababu walifanikiwa kumudu kwenye hilo eneo. Kilichokuwa kimekosekana ni namna gani ambavyo Mzamiru Yassin alikuwa hawezi akaipokea mipira ya kwanza kutoka kwa Deborah Fernandez na kuhakikisha kwamba pasi yake ya kwanza inaenda kutengeneza mpango wa kimbinu wa kushambulia. Akajikuta akipata mpira anapiga sideway passes, kwa maana ya pasi za pembeni, na hatengenezi tena uhatari wa mashambulizi kwenda kwa Young Africans.
So Yanga walikuwa wakinyang'anya mpira, wakija kwenye eneo la katikati wanakuta Debora na Mzamiru wapo. Simba wakinyang'anya mpira hawaifanyi ile faida ya kunyang'anya mpira iende kwenye zoni ya Yanga kwenda kushambulia. Isipokuwa kwa sasa wanalazimika kupeleka mpira pembeni na washambulie kupitia kwa Mohamed Hussein au wapeleke kwa Edwin Balua au Joshua Mutale ndio achukue mpira aende kwenda kushambulia. Na kipindi cha pili sasa kile ambacho nilikuwa nakizungumza kikatengenezwa kwa maana kwamba Augustine Okejepha akaingia. Kitu kidogo tu ambacho nafikiri labda Simba walikikosea ni kumuingiza Augustine Okejepha wakati Debora Mavambo akiwa tayari amekwisha choka. Yaani wakati Debora anamaliza nguvu, anaingiziwa mtu ambaye angemkabia alafu yeye afanye kazi kwenye ile eneo la juu, kwa maana kuchukua mipira na kuweza kuifanya timu iweze kutembea. Na ndio maana mimi ungeniuliza option ya Simba kucheza, ningekwambia angecheza Augustine Okejepha kwenye eneo namba 6, then juu yake angesimama Debora Mavambo pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Then Jean Charles Ahoua angekuja kutokea bench, kwa maana aje kuingia kupitia kwenye eneo la pembeni. Why? Ni kwa sababu ukiwa na hawa watu una nafasi au una faida ya kucheza kwenye zone yako ya kwenye mstari wa katikati, mstari wako wa chini na mstari wa juu, wakiwa wako very compact, lakini pia wanaweza pia kuondoka kwa maana ya kutengeneza umbo la kuondoka la triangle kutoka kwenye maeneo yote. So nimeiona Simba wamebadilika kwenye hilo eneo. Lakini kitu cha pili ambacho nimeona Simba wamebadilika, Simba sasa hivi wana nishati. Yaani timu inaweza kupress, timu inaweza kukimbia, timu inaweza ikalazimisha kunyang'anya mipira, lakini timu ikipata mpira pia inakwenda golini kwa timu pinzani kwa kasi sana. Sasa nataka kufikiria, nimekuwa nafikiria kama Simba hawajamaliza hata mwezi mmoja au miezi miwili wameweza kufanya hivi, nafikiri timu ikipata chemistry wanaweza kuja kuwa hatari zaidi ambavyo tumeona. Lakini tactically kitu ambacho wamebadilika ni hivyo kwa maana ya kuminimize spaces kwenye eneo la midfield, lakini vile vile pia wamepata dawa ya kiungo mkabaji, lakini ongezeko la nishati kwa wachezaji kwa dakika zote 90. Na jambo la nne ambalo nafikiri wameongezeka Simba ni mentality ya kuweza kushindana. Kuna nyakati wachezaji wa Simba walikuwa wakiweza kupigwa pressure sana, wakuta kama vile kuna watu wameshuka chini hivi, wako down. Lakini leo ukiangalia kuanzia kwa goalkeeper kwa Pimpin Kamara, njoo kwa Shemalon pamoja na Shemo Karabu, nenda kwa Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, nenda kwa kina Mzamiru Yassin alivyokuwa anacheza, Debora Mavambo alivyokuja kuingia pia Austin Okejepha, nenda kwa Jean Charles Ahoua, nenda kwa Steven Mukwala, nenda kwa Joshua Mutale, nenda kwa Edwin Balua. Ulikuwa na wote walikuwa wanautaka na wote wanataka kukimbia. Labda changamoto moja ambayo nimeiona kwenye goli ambalo limetengenezwa ilikuwa ni hiyo, wakati Simba wanakaba kwa kupunguza nafasi, Yanga walifanikiwa kuwaiba kwenye nafasi ndogo ya midfielders wawili, kwa maana ya Mzamiru pamoja na Debora Mavambo, ndio mpira ukapita. Nimeona watu wengi wanamlaumu Shomari Kapombe kwa sababu aliyetoa pasi aligeuka kwenye eneo ambalo yeye alikuwepo. Lakini kimsingi yale yalikuwa ni matokeo ya makosa. Makosa ya kwanza yalikuwa ni kwamba mtu aliyepiga pasi kwa nini hakuwa blocked kwenye eneo la kupiga pasi? Tafsiri yake kama yeye angekuwa anataka kupiga pasi kwenye ile eneo la central zone, alafu kuna mtu ana block njia ya eneo anataka kupiga pasi, maana yake asingepiga ile through ball, angehakikisha anapeleka mpira pembeni na isingetokea madhara ambayo yametokea. Kwa hiyo wengi wanamlaumu Shomari Kapombe kwa sababu ya kuzungukwa, lakini ile ni instant action, kwa maana kwamba haujafikiria nini tukio gani linatokea, kwa maana ya mpira utapigwa pale, tayari mtu amesha receive mpira ametana. Lakini pia nataka kuwakumbusha hii haikuwa natural position ya Shomari Kapombe kuweza kwenda kuzuia. Kwa hiyo alikuwa anafanya jukumu la pili ukiachia jukumu la kwanza ambalo ni upande wake wa kulia alikuwa anacheza. Naam.
Tumalize na hili. Miongoni mwa mengi ambayo huwa tunazungumza mimi na wewe, uliwahi kuniambia kwamba Yanga na safu nzuri ya ushambuliaji lakini hawana ile namba 9. Tumeona kaja Dube, tumeona kaja Baleke. Lakini mwalimu leo kamtumia Dube dakika kadhaa alafu akaingia Clement Mzize. Kwanza kwa aina ya hawa ambao amewasajili, hilo eneo amelitibu, na unahisi nani atakuwa nafasi kubwa sana kucheza?
Yanga wana wachezaji wote hatari kwenye hilo eneo la ushambuliaji. Ukimwangalia Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji ambaye hapendi kugongana, ila mchezaji ambaye anashambulia sana nafasi. Hata mpira wa kwanza ambao uliucheza ukaenda ukagonga nondo ukarudi uwanjani, alishambulia nafasi. Jean Othos Baleke ni mchezaji ambaye anapenda kugongana. Kwa hiyo ukitaka yule center forward, kwa maana ambaye anabakia kwenye eneo kwa retain walinzi wawili wakati wa timu pinzani, unamhitaji Jean Othos Baleke. Clement Mzize anacheza kama force number 9. Anakuja kuongeza nguvu kwenye eneo la midfield, lakini pia haendi ashuki sana chini, akichukua mipira anaenda hata kwenye eneo la safu ya Ushambuliaji. Kwa hiyo Clement Mzize ukiwa naye unakuwa kama vile na sequence connector mwingine ukiachilia mbali Pacome Zouzoua ambaye alikuwa anatembea. Leo nilikuwa nawaambia watu kabla ya mchezo, nikamwambia inawezekana Yanga wakafunga goli na mchezaji yote, lakini mchezaji hatari atakayewavuruga Simba ni Pacome Zouzoua. Na nilisema hivyo mapema kabisa kwa sababu nilikuwa naona, nilimuona kwenye mchezo dhidi ya kwenye siku ya ngao, I mean siku ya Mwananchi Red Arrows, kile ambacho alikifanya ni shati aliyokuwa nayo, ubora ule ambao alikuja nao Pacome baada ya kuja akaadapt, ndio ambao niliuona kwenye mchezo ule.
Dhidi ya Red Arrows.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ni nafasi yake pia kuwa kwenye mwendelezo, continuity yake ilikuwa inaonekana itakuja kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo mimi nilikuwa namwangalia Pacome kama mtu ambaye ndio threat kwenye safu ya ulinzi ya Simba kuliko mchezaji mwingine. Azizi kumzuia ni rahisi, ukimzuia, ukimkatia huduma tayari Azizi umemuua. Clement Mzize ukimkatia huduma tayari umefanyaje? Umemuua. Prince Dube ukimkatia huduma umemuua. Pacome ukimkatia huduma anazifuata mahali ambapo zimekatika, anataka kuja kuchukua mpira aende kwenda kuongeza nguvu kwenye sehemu ambayo anatakiwa kushambulia. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nitakwambia tofauti ya washambuliaji watatu ni hiyo. Kwa hiyo ukitaka kuwatumia inategemea na mpango wako umejikita kwenye nini. Wanaojikita kushambulia kwa kustukiza, basi ukitaka kushambulia kwa kustukiza maana yake unamhitaji Prince Mpumelelo Dube. Ukitaka kushambulia kwa maana ya kutengeneza sequence connection, kwa maana ya kushambulia kama container, mnashambulia wote, utamhitaji Clement Mzize. Lakini ukitaka kushambulia kwa maana ya kupiga mipira mirefu uweze kutunza au uweze kutafuta setup ya eneo la ushambuliaji kwa kuwa na mtu kwenye eneo la juu, utamtumia Jean Othos Baleke. Kwa hiyo wote unaweza kuwatumia kwa kadiri ambavyo unajisikia na mpango wako utakapokuwa unaelekea. Kwa mfano ukicheza na 352 unahitaji wote wawili, unahitaji Jean Othos Baleke pamoja na Prince Dube. Ukicheza na 4-3-3 unaweza kucheza na Clement Mzize na akakupa matokeo. Ukicheza na Dube akakupa matokeo, lakini huwezi kucheza kwenye 4-3-3 na Jean Othos Baleke kwa sababu anahitaji kusimama na unahitaji mtu ambaye anashuka pamoja na kuondoka. Ukicheza kwa mfano na 4-2-3-1 maana yake utamhitaji zaidi Jean Othos Baleke kwa sababu anasimama na kuretain walinzi wa timu pinzani na hao viungo wako watapita kwenye maeneo. Kama mpango wako unamhitaji mtu, ndio utakaosema uende na Mzize, Dube au uende na Jean Othos Baleke.
Shukran sana.
Karibu.
Yes. Ni Geoffrey Mwamnyanyi huyu ambaye ametupa uchambuzi, lakini pia amejibu yale maswala ambayo msimu uliopita alikuwa ananiambia tusubiri tuone msimu ujao itakuwaje. Kwenye eneo la kiungo tumepata madini, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji la Young Africans pia tumepata madini. Kwa nyakati zote ulikuwa nasi. Mimi ni Yusuf Katalambula, lakini kwa naye Geoffrey Mwamnyanyi na nyuma ya kamera yupo Odonuru.